Movie inaanzia Osos Community, ni mwaka 1970. Kuna vijeba wawili wapo katikati ya msitu wameshikilia viginga vya moto wanatembea. Walipofika mbele kidogo wakasimama, kisha wakatizamana. Ni kama wanapeana ishara fulani hivi, kisha akaondoka. Upande wa pili kuna mama na binti yake wanalia sana. Kisha kijeba kimoja kikaingia pale ndani. Jamaa akasema, mwanamke, sogea pembeni. Kisha akawa anamchukua yule binti. Mama akawa analia kwamba mwache binti yangu, lakini washikaji hawakutaka kusikia kabisa. Mama alibaki pale analia tu, hana cha kufanya. Akaita binti yangu. Upande wa pili katikati ya misitu, washikaji walimleta yule binti, wakamlaza pale kwa ajili ya kumtoa kafara. Sasa ni kafara ya nini? Alafu mshikaji akasogea mbele ya binti kisha akatanua mikono yake akaita, aje yule mla watoto, mtoaji wa maisha marefu na utajiri, na kutolea bikira huyu msichana msafi asiye na hatia. Kisha mwamba akachomoa panga akasema, kadiri damu yake inavyopita kwenye ardhi na mbele ya ishara yako ya mtoto, na kuwe na mabadiliko. Pumzi yake ya mwisho ni kwa ajili ya maisha yetu marefu na damu yake ni kwa ajili ya utajiri. Aje! Radi nyingi zikaanza kupiga juu. Pokea sadaka yetu. Kisha mshikaji akamchinja yule binti. Baada ya pale akaikinga ile damu. Kisha mshikaji akachukua mdoli akawa anamimina damu, anasema, kadiri ninavyomwaga damu yake juu ya alama hii ya mtoto, acha roho yake inaswe milele. Ndiyo, huyu ni Omokudu. Jamaa alikacheka sana pale. Omokudu. Hii ni Life is Spiritual sehemu ya 4. Kama hujatizama sehemu zilizopita nimekuwekea link hapo chini kwenye description, nenda ukaangalie. Kabla tujafika mbali, hiyo hapo nyuma ilikuwa ni historia jinsi gani Omokudu alivyopatikana. Na Omokudu ni roho ya mtu ambayo iko hai. Na kwenye sehemu ya 3 mwishoni tunakumbuka mtoto wa Debbie ndo alichukua ile mdoli akidhani ni mdoli wa kawaida tu. Akauchukua akisema kwamba anaenda kucheza nao atafurahi sana. Sasa itakuwaje kwenye hii sehemu ya 4? Hebu twende tukaangalie, maana na uhakika kabisa washikaji wataenda kumtafuta Omokudu. Karibu sana Filamu Africa Recap, subscribe na utane notification bell ili wa kwanza kupata taarifa recap zetu mpya. Pia bonyeza kipopo kilichotokea hapo juu kutizama sehemu ya 3 ya Spirituals. Na nikukumbushe tu kuandika maoni yako hapo chini kwenye comment kutuambia ni kitu gani unakipenda kwenye filamu zetu. Miaka sasa mida usiku tunamuona Ogi ukichawi ulimtawala sana. Na hiyo yote ilikuwa baada ya Pastor Willy kupiga maombi juu ya binti yake na Ogi. Kiumbe wa giza alifika pale akashangaa sana. Akamuita Ogi. Ogi kwani hata nasikia ashakuwa kichaa jumla yani. Jamaa akamuuliza Ogi, yuko wapi Omokudu? Ogi kimya, kichwa kinawasha tu. Tulikupa Omokudu ili uzae watoto kwa ajili yake, lakini wewe ukatumia kumlinda binti yako. Wewe ni mbinafsi kiasi gani? Kizazi chetu kinateseka kutokana na matendo yako. Hebu angalia kile kilichotugharimu. Kisha mshikaji akanyosha mkono akisema atagundua tu kweli. Baada ya pale akaweka mkono wake kwenye kichwa cha Ogi. Kumbukumbu zote na matukio mpaka Omokudu alivyochukuliwa jamaa aliona. Na akamwona mtu wa mwisho aliyemchukua Omokudu alikuwa ni mtoto wa Debbie. Jamaa alitoa mkono pale kisha akasema kwamba wewe si kitu tena, bali ni chombo kilichopoteza thamani. Akasema Omokudu, nitakutafuta. Kisha kiumbe wa giza akaondoka pale. Tunatupa moja kwa moja huku mjini, ni kwenye shule ambayo anasoma binti wa Debbie. Leo Debbie ameitwa ofisini kwa tabia ambayo mtoto wake anaionyesha. Mtoto wake anaonekana kuwa na tabia ambayo imekuwa ni mbaya sana. Mtoto mmoja alilalamika kwamba aliacha peni yake kwenye dawati kipindi cha breki. Aliporudi akaikuta peni yake pale ndani. Baadaye akaikuta peni yake kama ile ile kwa Blessed. Debbie akauliza, vipi kama Blessed alikuwa na kalamu yake inafanana ile ile? Mrs. Lucky, sitovumilia umtuhumu mtoto wangu, haswa kwa kumuita mwizi au mgomvi. Madam akasema, lakini mimi sijamuita hivyo. Debbie akabaki kumtetea mtoto wake, akisema kwamba Blessed amefundishwa sana na hawezi akachukua kitu ambacho sio cha kwake. Madam pia akasema kwamba anaelewa kila kitu, lakini sio mara ya kwanza, imekuwa ni tabia kujirudia rudia. Madam akasema, ushapata muda wa kuongea naye? Debbie ikabidi amuulize binti yake kama amechukua peni ya rafiki yake. Blessed akasema hapana. Umeona? Akasema hapana. Lakini hapa panaonekana kuna kitu hakipo sawa kabisa. Blessed anaonekana kuwa na kiburi mno. Na huyu madamu hakuamini kabisa kama Blessed hakuchukua ile peni. Mamake na Blessed akawa analalamika kwamba kwa unataka umlazimishe Blessed aseme kwamba alichukua hiyo peni au? Hapana madam. Biblia inasema kwamba upumbavu hufungwa ndani ya mioyo ya watoto, lakini fimbo ya nidhamu huondoa mbali naye. Mithali 22 mstari wa 15. Debbie akasema mithali hiyo inasema kwamba ni wapumbavu tu ndio wanaokimbilia kugombana. Mwalimu alitaka kumuelewesha Debbie lakini Debbie hakutaka kuelewa kabisa. Mwisho akasema kwamba kama itaendelea nitaripoti shule kwa kutoa madai ya kashfa ya kitaasisi inayojengwa juu ya dhana zisizo za msingi. Mwalimu akasema yeye hakutaka wafike huko, alichukua ni maongezi ya kawaida tu, na isitoshe hao watoto wapo chini ya uangalizi wake yeye. Debbie alimzingua kabisa akamwambia kwamba na hataki tena hiki kitu kije kijirudie tena. Kisha akamchukua mtoto wake akaondoka pale. Mida usiku kwenye meza ya chakula, akiwepo Blessed, mama yake na baba yake. Mzee alikuwa anaonekana ni mwenye mawazo sana. Debbie alipojaribu kuuliza, mzee akasema kwamba baba nyumba kaongeza kodi tena. Mwisho mzee akaanza kuleta shida nyingine tena za huko kazini kwake kwamba kuna ile inahitajika. Blessed alivyosikia vile akajua ni uongo tu. Na baba yake na Blessed ni kweli anapenda pesa sana. Mara nyingi amekuwa akiweka visingizio vingi ili mke wake ampatie pesa. Na kweli Debbie akamwambia kwamba kuna mtu ambaye anamfahamu anaweza akawasaidia. Jamaa ndio pumzi ikashuka. Debbie akasema kwamba kama baba nyumba ataendelea kuongeza kodi basi itabidi tuame hapa. Baada ya pale Debbie akaingizia swala la kwamba Blessed pia anatakiwa ame kwenye ile shule. Mzee alipojaribu kumuuliza ni kwa nini, Debbie akamuelezea kila kitu kinachotokea pale. Akasema kwamba Mrs. Lucky, yani yule mwalimu wa Blessed, amekuwa akimtengenezea matatizo Blessed aonekane ni mwizi na ni mgomvi pale shule. Kama kawaida wazee, mzee akauliza kwa hiyo nahisi mwalimu aliamka tu akamnyoshea kidole Blessed kwamba ameiba. Hapa akimaanisha kwamba huenda ni kweli Blessed alichukua hiyo peni. Mzee akamuuliza Blessed kama ni kweli alichukua kitu ambacho sio cha kwake. Debbie akawa anamtuliza mume wake. Efosa hakutaka kumsikiliza mke wake kabisa. Blessed naye akasema yeye hakuchukua chochote kile. Kipenzi, nilikwambia kwamba hajachukua chochote kile. Efosa akauliza, wewe unajuaje kama hadanganyi? Basi hao wazazi wawili walibaki wakibishana sana. Debbie anamtetea mwanae, lakini mzee hakutaka kabisa utetezi wa namna hiyo. Alitaka ukweli ujulikane ni upi. Blessed, nitizame na uniambie ukweli sasa hivi. Ulichukua kitu ambacho sio cha kwako? Hapana baba, mimi sikuchukua chochote kile. Mzee akasema hebu acha kujiliza hapo, toka hapo nenda chumbani kwako huko. Blessed akawa analia kwamba yeye hajafanya chochote kile. Mzee alimfukuza kabisa pale. Mama ndo amekomaa kutetea tu. Blessed alitoka pale akaenda chumbani kwake. Blessed alipofika huko chumbani alilalamika sana. Sasa akiwa anaongea huko anaongea na kile kimdoli. Mwisho akasema ah, yenyewe sijui kwa nini naongea na wewe huko hata huwezi kuongea. Kisha akachukua ile mdoli akaweka pembeni. Baada ya pale akajifunika vizuri akalala. Sasa wakati amelala pale, taa ikazima pap kisha ikawaka. Ule mdoli ulikuwa umemsogelea mpaka pale kitandani. Blessed aliamka alishangaa sana kuona ule mdoli pale. Akauchukua tu kisha akaulishia pembeni pale, yeye akaendelea kulala. Alipofunga macho tena baada ya muda, taa ikazima pap kisha ikawaka, ule mdoli umemsogelea karibu zaidi. Blessed anaamka na ukuta ule mdoli alishtuka sana. Anasema, si nimekuweka hapa sasa hivi tu. Umewezaje kurudi tena? Kisha ikasikika sauti inamuita, Blessed, ni mimi rafiki yako. Usiniweke mbali. Blessed akashtuka sana akauacha mdoli pembeni. Akatoka chapo akawa anamuita baba yake. Alipofika huko chini alijaribu kumuelezea mzee, ila mzee hakutaka kumsikiliza akamtimua tu pale akimwambia kwamba yeye yuko busy. Blessed ikabidi aondoke kurudi chumbani kwake. Aliingia pale ndani ya kinyata sana huku akitizama ule mdoli. Hello? Hello? Akauliza, ni wewe ndio uliongea? Akajisemea tu, ah, labda alikuwa ni mawazo yangu tu. Akasogea mpaka kitandani pale kisha akakaa. Akaendelea kusema itakuwa ni mawazo yangu. Kidogo sauti ikasikika ikamwambia kwamba sio mawazo yako Blessed. Huna haja ya kuniogopa mimi, sawa? Mimi nataka tuwe marafiki. Tafadhali nibebe. Kiuhalisia ni kweli umdoli ndio unazungumza. Yaani ni Omokudu. Si mnakumbuka mwanzoni kabisa tumeona jinsi gani Omokudu alivyotengenezwa? Ni roho ya mtu ndio inaishi kwenye umdoli kama kafara. Blessed alitabasamu kisha akauchukua ule mdoli. Kikasema nakuahidi nitakuwa na wewe na nitakuonyesha upendo milele. Tafadhali, nataka nikuombe kitu. Blessed akasema sawa. Omokudu akasema kwamba anataka atoke nje awe na yeye. Blessed akauliza hiyo inawezekanaje sasa? Omokudu akasema nitakufundisha mbinu fulani za mazingaombwe ambazo zitanifanya nitoke hapa ndani. Wow, hiyo itakuwa nzuri sana. Blessed akawa anafurahi kwamba Omokudu anatoka nje. Kumbuka kwamba Blessed hajui kama huyu ni Omokudu. Yeye anajua ni mdoli wa kawaida, si unajua watoto tena. Omokudu akasema kwamba lakini unatakiwa uniahidi kitu. Blessed akasema nini? Akasema niahidi kwamba hutaogopa. Blessed akasema yeye hataogopa. Akasema okay, sasa sikiliza kwa makini. Pitisha mkono wako juu ya kichwa changu mara tatu. Alafu sema hivi, Omokudu, wewe ni wangu kuanzia sasa na ninakuamuru utoke nje. Blessed akafanya kama vile vile ambavyo ameagizwa. Akasema Omokudu, wewe ni wangu kuanzia sasa na kuamuru utoke nje. Sangapi pale ndani pasianze kueleweka. Omokudu kikatoka pale kikaanza kuelea juu. Blessed akasimama akawa anashangaa mno. Kweli bana, sangapi kimdoli kisibadilike kikawa binadamu? Akasema hatimaye niko huru. Ni miaka mingi mingi sana nilikwama bila msaada, lakini Blessed umenifanya niwe huru. Blessed mwenyewe akawa haelewi. Sasa hili ni kosa, na ni kosa kubwa sana ambalo Blessed amefanya bila yeye kujua. Omokudu akasema, sasa kwa kuwa umeniachia huru, mimi ni wako kama vile ulivyo wewe ni wangu. Sisi tutakuwa marafiki milele, si ndio eh? Blessed akakubali. Siogope kabisa, na kuahidi nitakulinda, nitakupa nguvu. Utapata nguvu za ajabu, utajifunza siri za ulimwengu wa kiroho na tutaunganishwa kwa agano. Blessed akasema okay, kwa hiyo nitakuwa na nguvu kumshinda Wonder Woman. Omokudu akacheka, akamwambia zaidi sana, lakini kumbuka utakuwa wewe peke yako ndio unaweza kuniona mimi. Pia nataka uniahidi kwamba hautakuja kumwambia mtu yoyote yule, mtu yoyote kuhusu sisi. Blessed akakubali. Kikamuuliza, hey Blessed, unapenda hadithi? Blessed akasema ndio. Okay, ngoja nikusimulie hadithi. Sijui alisimuliwa nini Blessed wa watu. Baada ya siku kadhaa kupita, Blessed alikuwa amelala wakati wa kula. Mama yake alifika pale alimgombeza sana. Blessed amekuwa ni mtu wa kulala sana kila ifikapo asubuhi mpaka jioni. Alafu ikifika usiku anakuwa na usingizi kabisa, hivyo halali. Hii inamaanisha kwamba Blessed na Omokudu wanapigaga stories sana usiku. Tuendelee kuangalia. Pale pale kuja Osas na binti yake. Basi walikaribishwa pale na Debbie. Baada ya muda Debbie na Osas walipanga watoke waende mahali fulani hivi. Basi Osas alitoa Biblia kisha akamkabidhi binti yake, akamwambia kwamba baki pale wasome. Kisha Debbie na Osas wakatoka. Au mabinti walivyobaki pale, huyu binti wa Osas akaanza kusoma simulizi ya Yesu, hasa kwenye kile kipindi ambacho Yesu alitembea juu ya maji. Blessed akamwambia, Yesu alitembea juu ya maji, lakini rafiki yangu kufikirika anaweza kufanya uchawi bora zaidi kuliko huyo Yesu. Inaonekana rafiki yako hana uelewa wa msingi. Kwanza, Mungu hafanyi uchawi, bali anafanya miujiza, na hakuna mtu ambaye anaweza akafanya vizuri kuliko Mungu. Blessed Blessed akaona mambo yasiwe mengi, akasema ngoja nikuonyeshe jinsi gani rafiki yangu kufikirika anaweza kufanya uchawi. Akaweka pale ule mdoli, kisha kwa kunyanyua mikono yake tu akawa na uwezo wa kunyanyua ule mdoli juu na ukawa unaelea. Binti wa Osas alishangaa sana. Blessed, umewezaje kufanya hivi? Blessed akaushusha ule mdoli kisha akasema kwamba umeona sasa, nilikwambia rafiki yangu kufikirika amenifundisha jinsi ya kutumia nguvu za miujiza. Binti akasema wow, jina lake ni nani? Mimi pia nina mdoli ambaye ni rafiki yangu kufikirika, jina lake ni Tasha. Wa kwangu mimi sio mdoli na ni wa kweli kabisa, na jina lake ni Omokudu. Omo nini? Omokudu. Binti akasema hilo ni jina baya sana kwa mdoli mzuri kama huyo. Kwa nini ulimpa hilo jina? Hapana, mimi sikumpa hilo jina, ila alijiita yeye mwenyewe. Hivyo sijali sana, ili mradi tu ana nguvu na anaweza kuongea. Na utaki kitu gani? Amesema ataipatia familia yetu pesa, pesa nyingi mno, na akanifanya niingie kwenye agano naye. Binti akauliza agano gani? Baada pale akamwambia kwamba nina kitu nataka nikuonyeshe. Akachukua tableti yake pale akaseti mambo, kisha akaanza kumuonyesha. Binti alivyoona alishangaa sana, akaziba macho kisha akatoa ile tablet usoni kwake. Blessed alimsisitiza binti angalie, leo binti akawa anakataa. Blessed akawa anasema kwamba Omokudu amemwambia kwamba akiangalia zile video atakuwa na nguvu nyingi sana. Sasa video ambazo Blessed anamlazimisha binti azitizame ni video za ngono, na amesema kwamba Omokudu ndo amemwambia angalie, na akiangalia zile video atakuwa na nguvu. Sasa tushaanza kupata picha, na tukumbuke hapo nyuma kidogo Blessed amesema kwamba Omokudu amewaahidi atawapatia pesa nyingi sana kwenye familia yao. Wakiwa wanabishana pale, Osas na Debbie walirudi. Basi Blessed akatoa tablet chapo akaificha. Osas na Debbie waliingia pale wakapiga piga story, kisha Osas akaaga wanataka kuondoka. Siku iliyofuata babake na Blessed akiwa chumbani huku, Blessed alifika pale na kumwambia kwamba kuna pesa zipo kwenye kabati lake la nguo. Mzee akauliza, pesa kwenye kabati langu kivipi? Rafiki yangu kufikirika ndo kaniambia. Mzee akasema hakuna pesa humu ndani. Baada ya pale akamwambia binti yake aondoke tu. Blessed akaondoka. Mzee akabaki pale kama na mashaka fulani hivi. Akawa anajiuliza, rafiki kufikirika, pesa kwenye kabati langu. Mwisho ikabidi achungulie kama Blessed tayari ameondoka, ikabidi afungue kabati. Kweli bana akakuta pesa. Alishangaa sana, mwisho akazitoa akawa anasema kwamba pesa zipo kwenye kabati, imekuwaje? Mbona nimefungua kwenye ile kabati hakukuwa na chochote kile? Basi babake na Blessed alikuwa kwenye mshangao mkubwa sana. Mida baadaye ikabidi amuite Blessed. Akaanza kumuhoji sasa. Mzee akaanza kujua kwamba Blessed amejuaje pale ndani kuna pesa. Blessed akasema nilikwambia rafiki yangu kufikirika ndo kaniambia hivyo kwamba kwenye kabati kuna pesa. Mzee akauliza sawa, kwa hiyo unaniambia kwamba rafiki yako kufikirika anaongea na wewe kikweli kweli? Blessed akasema baba, tayari nishakwambia kwamba rafiki yangu kufikirika ndo kaniambia kwamba kuna pesa. Kwa hiyo nataka kuniambia rafiki yako kufikirika anajua pesa zilipo na anaweza akaleta nyingi. Blessed akasema ndio. Jamaa akasema msichana wangu mzuri sana. Akauliza niambie jina lake ni nani? Blessed akasema jina lake ni Omokudu. Baba, na wakati ule Omokudu alikuwa yuko pale pembeni anachekelea tu. Hey, na alikuwa akimpa maelekezo aseme nini kwa mzee wake. Ameniambia kwamba kuna pesa nyingine kwenye ile draw pale. Mzee jicho likamtoka huyo. Mzee akauliza kwenye ile draw kwamba kuna pesa kwenye hiyo draw. Blessed akamwambia hey, mzee kama amini hivi. Ikabidi asogee kufungua. Oya, amefungua hivi alishtuka huyo. Kweli bana pesa zipo na ni nyingi mno. Mzee akatoa kitita kimoja akaanza kusema kweli bana. Hey, ni kweli huko anahesabu. Blessed akamwambia nilikwambia. Mzee akaanza kumsifia Omokudu bila kujua kwamba Omokudu ni kashetani fulani hivi. Jamaa akawa anataka kukutana na huyo rafiki wa kufikirika wa binti yake. Blessed akachukua ile mdoli wake kisha akamwambia kutana na Omokudu. Na huyu ndio rafiki wangu kufikirika. Mzee akafurahi sana, wow, Omokudu. Hey, penda pesa. Basi akakichukua kiomokudu pale akawa anafurahi sana. Blessed anamwangalia tu. Unataka kitu gani? Amesema ataendelea kukupatia pesa nyingi nyingi sana na utakuwa unaziona popote pale kwa muda wowote ule. Mzee akaanza kusema sikia mtoto wangu, nilikuwaga najua tu. Yaani nilikuwaga najua ipo siku nitajivunia wewe. Baada pale jamaa akamwambia kwamba inabidi tukubaliane. Usimwambie mama yako itabaki ni kwetu sisi wawili tu. Baada ya pale akapiga na tano kabisa. Wakiwa pale mama alifika pale. Alikuwa akishangaa mbona kama leo kuna furaha sana hapa. Akasogeza kidogo kisha akakaa katikati pale. Mzee akampatia Blessed mdoli wake akamwambia nenda ukacheze, nenda ukacheze. Baada ya siku nyingi sana kupita, Efosa alikuwa anawaza sana. Ikabidi achukue simu moja kwa moja akampigia baba yake kwa kijijini. Walisalimiana pale kisha mshikaji akataka kujua kama baba yake ashaye kusikia jina Omokudu. Mzee akauliza umesikia wapi hilo jina? Hem, subiri kwanza. Mzee akaweka vitu vyake pembeni kisha akamwambia kwamba Efosa, umelisikia wapi hilo jina? Efosa akasema ninafanya utafiti hivyo nikafikiria nikuulize kwa sababu wewe unajua mengi kuhusu mila za kale. Mzee akasema Omokudu sio jina la kufanya mzanaro kabisa. Kisha akaanza kumsimulia na sisi tusikilize kwa makini sasa. Jina Omokudu linatokana na hadithi za kale, hadithi za giza ambazo wazee wengi waliepuka kuzisimulia. Ilitokea zaidi ya vizazi viwili vilivyopita wakati wa utawala wa Ogi Abaseke wa ukoo wa Uzurua. Mmoja wa wanaume kutoka familia ya Ogbwe alifanya kitendo cha laana sana. Alilala na mmoja kati ya wanawake wa mfalme. Mfalme alipogundua hilo, kwa hasira alitoa laana kwamba ukoo wao usingeishi maisha marefu. Siku zao pia zilifupishwa sana, na laana hiyo ikaendelea kizazi baada ya kizazi. Kila mwanaume na mwanamke walikufa kabla ya kufikisha miaka 50, hadi siku walipokata tamaa na kujikuta kuwa wenda wazimu, yani walikuwa vichaa. Sasa akasema sawa, kwa nini kilitokea?
Babake akamwambia kwamba walikwenda kumuona mganga mwenye uhusiano na Mungu wa mwiko ambaye alikuwa ni Aje wa Eriku, nchi ambayo watoto hawaishi kabisa. Sasa mpaka hapa picha imeshaanza kuja. Tunamkumbuka Aje, yule jamaa ambaye anakula watoto, ambaye alikuwa akitumwa aende akachomoe zile mimba za kina Osas na dada yake. Baba akaendelea kumsimulia Efosa akisema kwamba Aje alifanya agano nao akiwaahidi maisha marefu, lakini malipo yake sasa alidai anahitaji wajukuu wao. Kila baada ya miaka 3 alikuja kuchukua kijusi chao ili kufanya agano lao la maisha marefu liendelee. Familia hiyo ilitamani sana kuishi muda mrefu kiasi kwamba alitoa kwa hiari kila mjukuu ambaye bado hajazaliwa. Tuonyesha kumbukumbu moja ya Ogi alikuwa akilalamika sana kwamba mamake na Osas alikuwa akimficha mjukuu wake, lakini ilikuwa sio kweli. Mamake na Osas alikuwa hajui chochote kile. Na tunakumbuka ujauzito aliokuwa akiongelea hapa ni ujauzito wa dada yake na Osas, yule E ambaye alifariki kwenye ajali ya gari. Isiku pia anti akasema kwamba hiyo mimba ya miezi 7 au mwezi mmoja, mimi yule mtoto nataka ni mle mule ndani. Baba akaendelea kusema kwamba kwa hiyo mwisho wa kila mzunguko wa miaka 3 Aje huwa anakuja kuchukua wajukuu wao. Tunakumbuka Osas wakati na ujauzito walimtuma Aje akaenda akaichomoa ile mimba. Na miaka 3 pia iliyopita Aje alienda akachomoa mimba ya nani? Ya E, ya dada yake na Osas. Efosa hofu ilimjaa sana baada ya kusikia vile. Akauliza, vipi kuhusu mdoli? Ana uhusiano gani na Aje? Mzee akamwambia kwamba Omokudu alikuwa ni ishara ya mtoto waliopewa na Aje. Msichana bikira alihitajika kwa ajili ya tambiko hilo. Familia ilitafuta na kumpata msichana wa miaka 17. Mamake alilia sana akiomba msaada na kuwasihi kwamba wasimuue binti yake, lakini familia hiyo iliziba masikio yao. Walimfunga na kumpeleka kwenye msitu uliokatazwa, na huko ilikuwa ni mbele ya miguu ya Aje, kisha wakamtoa sadaka. Tunakumbuka wakati movie inaanza tuliona washikaji wamemchukua binti kisha wakaenda kumtoa sadaka, na pale ndipo Omokudu alipozaliwa. Mzee akaendelea kusimulia akasema kwamba mkuu wa Aje alimuua msichana yule na akaifunga roho yake kwa nguvu na kuingiza ndani ya mdoli ule, na mdoli huo ukageuka kuwa alama ya mali na utajiri. Wazee, vitu vimetoka mbali sana hivi, eh? Generation mbili zilizopita mpaka leo. Tuendelee kuangalia. Mzee akamalizia hadithi kwa kusema kwamba hivyo ndivyo Omokudu alivyozaliwa. Tangu wakati huo, popote pale ambapo Omokudu alitumika, Aje angekuja kwa ajili ya majukumu na kuchukua malipo yake. Lakini Omokudu naye alikuwa na nguvu pia. Kulingana kile ambacho mwenye kumtumia alihitaji, angeweza kuleta utajiri mkubwa sana, pesa zikionekana kutoka pasipojulikana, pia kutoka sehemu zilizofichwa. Na hiki kitu ndo kinatokea sasa hivi kwenye hii familia. Mzee akamuuliza kijana wake kwamba kijana wangu, udadisi wako kuhusu miungu umenifanya nijiulize sana. Jamaa akasema, baba, hamna kitu, sio chochote kile. Ni uchunguzi tu wa kazi. Ningemuuliza nani kama sio wewe, eh? Una uhakika kuna kitu chochote kile? Jamaa akasema ndio baba. Baada ya pale akamuaga, akamwambia kwamba atampigia baadaye. Baada ya siku nyingi sana kupita, leo Efosa amekuja kumnunulia Debbie gari, yani mke wake, na walikuwa na furaha sana. Mpaka hapa inakuonyesha kwamba Efosa hajaacha kumtumia Omokudu kupata pesa, maana anaonekana na pesa kuliko ilivyo kawaida. Na kitu cha kushangaza zaidi, mshikaji amejenga mpaka nyumba, na mpaka sasa hivi yupo kwenye finishing, yani anakaribia kumalizia. Yote haya ni Omokudu. Upande wa pili kwa Osas na binti yake, leo binti yake aliamua kumwambia ukweli tu. Alimuelezea juu ya Blessed kumuonyesha magic, pia akamuelezea juu ya Blessed kumuonyesha video chafu, yani video za watu wazima. Osas alishangaa sana, mtoto wake akawa anasema kwamba mimi naogopa sana, lakini Osas alimtia moyo binti yake, mwisho ikabidi wasali kwa ajili ya Blessed. Baada ya siku, Osas alikuja nyumbani kwa Debbie. Sasa Blessed akawa anaongea na Omokudu, na tukumbuke kwamba Blessed peke yake ndo anamuona Omokudu. Blessed akawa anamwambia Omokudu anatakiwa akae. Wakati huo Osas akawa anashuhudia kila kitu. Ghafla akaona kiti kimesogezwa, alishangaa sana. Blessed akamuuliza Omokudu, kwa hiyo pale unataka ukae? Sawa, hakuna shida. Aya, tuongee sasa. Osas kwenye mshangao akamuuliza Blessed, unaongea na nani hapo? Blessed akasema hakuna mtu. Osas akauliza nani ambaye amesogeza hicho kiti nyuma? Blessed akasema ni rafiki yako wa kufikirika. Unajua nini? Hebu nenda ukamuite mama yako kwanza. Blessed alisimama pale kisha akaondoka. Mamake na Blessed alishuka pale, yani Debbie. Alipofika pale Osas alijaribu kumuelezea kwamba kuna mabadiliko kwa Blessed, lakini Debbie akawa anasema kwamba sio swala. Alijaribu kumueleza kwamba anaonekana anaongea peke yake na anaonekana anaongea na mtu kabisa ambaye yupo pale wamekaa naye. Debbie alikataa kabisa akisema kwamba sio kitu kikubwa sana cha kukifikiria hicho, akidai kwamba Blessed ana rafiki wa kufikirika, pia mbona mtoto wake ana rafiki wa kufikirika, yani hiyo ambayo wanaamini wao kwamba ni midori. Osas ilibidi amwambie pia Debbie kuhusu Blessed kumuonyesha video chafu mtoto wake. Debbie akatabasamu kisha akauliza unaongelea nini? Osas ikabidi amuelezee vizuri kwamba Blessed alichukua iPad yake akafungua hizo video chafu kisha akamwonyesha binti yake, na alisema kwamba rafiki yake wa kufikirika ndo alimuonyesha jinsi ya kuzipata hizo video. Osas alijaribu kumshauri achukue hatua na akamwambia kwamba mpaka atakapofanikisha kumrekebisha mtoto wake au kumfanya aache vitu hivyo ndipo atakapoweza kumleta binti yake ili waweze kucheza wote. Debbie ikabidi amwombe msamaha na akamwambia kwamba anamuelewa sana. Leo Efosa anaagiza mavitu tu kwa mavitu ya milioni 25 na nini. Baada ya kuongea na simu, Debbie ilibidi avunje ukimya tu akamuuliza kwamba hapo awali, siku kadhaa nyuma, miezi kadhaa nyuma, walikuwa wakipambana sana juu ya kupata pesa, lakini imekuwaje unaweza kununua vitu vya gharama sana, zawadi, gari, nyumba? Efosa akasema kipenzi, mbona nishakwambia, ni neema ya Mungu tu. Umeona sasa, Efosa anamdanganya mke wake na hajamwambia ukweli wowote ule. Inamaanisha kwamba Efosa anamtumia Omokudu iwezekanavyo, yani vizuri sana. Jamaa alikuwa akimwaminisha mke wake kwamba ni kweli ni neema za Mungu, kwamba Mungu akiamua lake hakuna mtu ambaye anaweza kalipinga. Mida usiku, wakati Debbie na mume wake wamelala, huku chumbani kwa Blessed ilikuwa ni sherehe tu.
Alikuwa akicheza na hisia mno. Nakumbuka mwanzoni kule Debbie alikuwa akimgombeza mwanae kwamba huwa halali usiku, analala mchana nini, anaacha kula chakula. Basi sababu ndo hii. Blessed kile ikifika usiku huwa kuna vitu anafanya na Omokudu. Ndo kama leo tumeshuhudia huwa wanacheza sana misongi. Wakati wanacheza pale, wakati huo Debbie pia akawa anaamka. Huku nyumbani kwa Osas pia, ubinti wa Osas akamwambia mama yake kwamba Anisi kama unatakiwa muombe Blessed. Mama akakubali, kisha akaanza kupiga maombi. Upande wa pili wakati maombi yanaendelea, Debbie aliamka akaelekea mpaka mlangoni kwa binti yake. Huku ndani ni sherehe tu. Kwa Osas na binti yake maombi yamezidi kupamba moto. Huku Debbie ilibidi aingie pale chumbani, akamkuta Blessed anacheza peke yake. Tukumbuke kwamba Blessed peke yake ndo anamuona Omokudu. Kwa hiyo hapa Omokudu yupo lakini Debbie hamuoni. Debbie alishangaa kumuona mwanae kisha akamwambia aende akalale sasa. Umeona? Debbie ni mtu wa kupotezea sana mambo, huwa hataki kufuatilia mambo kwa undani zaidi. Hajataka kujua Blessed alikuwa akifanya nini pale, ila akamwambia tu aende akalale tu. Leo Efosa alikuwa akiongea na Pastor Winley. Alikuwa ametoa dau refu sana kama milioni 100 hivi ili Pastor Winley aende akaombe nyumba ambayo ameijenga. Pastor Winley alikataa. Sababu ni kwamba roho yake haitaki kabisa kufanya hilo jambo. Jamaa akasema kama nilivyosema ni ishara tu ya shukrani. Yaani jamaa anajaribu kutaka kumpatia Pastor Winley pesa ili aende akafanye maombi kwenye nyumba yake. Pastor akasema kwamba pesa zisizoweza kufuatiliwa, utajiri usio na mzizi wala usioleta amani. Jamaa akasema ma, sijakuelewa. Hii ni pesa ya shukrani tu. Pastor akasema nimemwomba PA wangu awarejeshee pesa zenu. Siwezi kupokea. Roho yangu inakataa kupokea hizo pesa. Nasikiliza Efosa, mali isiyopatikana kwa njia halali hung'aa leo, lakini huungua kesho. Unahitaji kuwa makini sana. Tafadhali kuwa makini, chukua tahadhari. Jamaa akasema sawa ma, kwa heri. Umeona? Mtumishi wa Mungu tayari ameshajua kwamba zile pesa sio halali. Mida usiku ukiona tu mwezi kuna jambo. Kweli alikuwa ni kiumbe wa giza alikutana na Omokudu. Kiumbe wa giza akamuuliza, na kuona umetoka kwenye gereza ambalo umelaniwa nalo? Omokudu akasema ndio, nipo huru na sitarudi tena. Nimekaribishwa katika familia ya Semota na walinikaribisha kwa mikono miwili. Na sasa nina rafiki mpya, jina lake ni Blessed. Kiumbe wa giza akasema kwamba unajua utajiri wa giza unaotumia kwa pesa za starehe, lakini unajua inahitajika sadaka. Ndio, najua. Hakuna mtu anayetarajiwa kutumia pesa yangu bila kulipa. Tamaa yake imefungua milango na kiburi cha maisha kimeutumikisha roho yake. Ehe, mambo yameanza kuwa sio mambo. Kwa hiyo ni lazima Omokudu apate malipo yake kutoka kwenye ile familia. Huku nyumbani Omokudu anamwambia Blessed kwamba ndo muda sasa. Blessed akauliza muda wa nini? Omokudu akasema baba yako lazima afe. Kwa nini sasa? Kwa sababu ameonja mali ya uchawi wangu. Mimi Omokudu huwa sitoi bila kuchukua. Kile utajiri unaotoka kwangu daima huwa malipo yake ni damu. Blessed aliomba sana kwamba tafadhali usiseme hivyo, lazima kutakuwa na njia nyingine tu. Kwani Omokudu alielewa, ndo alisisitiza kabisa kwamba baba yake anatakiwa alipe malipo ya damu. Asubuhi na mapema sana, Efosa alikuwa anatafuta simu yake ili aelekee kazini. Alipogeuka akakutana na binti yake. Binti yake alimkataza kabisa akimwambia kwamba asiende kazini. Mzee akasema kwamba anatakiwa aende kazini na kikao. Binti alikataa kabisa. Mzee akasema kama kuna kitu cha kuongea basi nitarudi tuongee usiku. Blessed akamwambia kwamba Omokudu amesema utakufa hivi karibuni kwa sababu ya mali alizokupatia. Na amesema anahitaji sadaka kama malipo ya utajiri aliyokupatia. Hapa ndipo Efosa akili ikamkaa vizuri sasa. Jamaa kwa kupotezea ikabidi amwambie binti yake kwamba yeye hatakufa na atakuwepo, lazima arudi. Hamna chochote kitakachotokea pale. Mida baadaye Efosa alipokuwa anaelekea kazini, kabla hajafika kazini alisimamisha gari. Akawaza sana kisha ikabidi ampigie baba yake. Akamwambia kwamba kuna kitu anataka amuulize. Alimuuliza juu ya swala la Omokudu. Mzee akamuuliza Efosa, kwa nini unaendelea kuuliza juu ya Omokudu? Jamaa akauliza tu baba, kuna kitu labda natakiwa nikijue eh? Au kuna kitu ambacho kilifichwa napaswa kukijua? Mzee akasema vizuri, kama ni hivyo sawa. Akasema Omokudu anatoa utajiri au maisha marefu. Jamaa akasema najua baba, hicho kitu ulikisema hapo awali. Akasema watu wanataka kuishi maisha marefu huwa wanabaki kuwa maskini tu, lakini wale wanataka utajiri huwa hawaishigi maisha marefu kabisa yani. Jamaa alitaka kujua ni kwa muda gani wale ambao wanachukua utajiri huwa wanaishi. Mzee akasema ni kwa miaka 5 tu mpaka 10. Efosa alishtuka sana. Mzee akamsisitiza akamwambia kwamba wanaokuwa na utajiri malipo yake ni maisha, yani damu. Efosa akawa anasema tu Jesus Christ. Mwisho babake akamuuliza Efosa, vipi mke wako anaendeleaje lakini? Ndio mke wangu yuko sawa tu. Baada ya pale mshikaji akamwaga baba yake. Efosa alipokata simu tu, sauti ikawa inasikika inamwambia, shuka nje ya gari. Shuka na ufanye hivyo sasa hivi. Efosa akashuka. Kisha ile sauti ikamwambia vuka barabara. Mwamba akavuka barabara. Hajakaa sawa, po chini. Mshikaji aligongwa na gari na alifariki pale pale. Baada ya siku askari walikuja wakasema wenyewe waliona kwenye CCTV camera mshikaji alivuka tu barabara mwisho akagongwa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemfanyia mauaji. Basi baada ya pale askari aliondoka. Debbie alilia mno. Huku nje pia binti wa Osas na Blessed wamekaa pale. Binti wa Osas akanampa pole Blessed. Blessed akasema kwamba anajua ni kwa sababu gani baba yake amefariki. Dogo akamuuliza kwa nini amepoteza maisha. Blessed akasema ile haikuwa ajali na ninamjua aliyefanya vile kwa baba yangu na nitaenda kukwambia sasa. Pale pale akaambiwa shh. Omokudu alikuwa pale muda wote, kisha akamuonesha ishara kwamba nitakuua. Huyu binti akamshtua kisha akamwambia kwamba Blessed, umesema unataka kuniambia kitu. Blessed akapotezea akajifanya kama hakuna kitu ambacho anataka kuongea. Baadaye Blessed akakutana na Omokudu. Omokudu alimgombeza sana. Blessed akawa analia akisema kwamba yeye amechoka na kila kitu, amwache tu. Huwezi kuondoka kwenye hili agano.
Nimechoka, niache. Blessed akataka kukimbia, mlango ukafungwa pap kichawi. Kisha Omokudu akacheka sana yani. Wakati huo Blessed alikuwa akiomba sana, tafadhali niache niondoke. Mtoto mpuuzi sana wewe, huwezi ukanikimbia mimi, wewe ni wangu. Kisha pale pale Omokudu akabadilika akawa mweusi sana, macho yake akawa giza. Baada ya pale akamuingia Blessed. Blessed alinyanyuliwa juu, macho yake akawa meusi, akawa anawaka upande wa mashavu. Baada ya pale kelele moja tu, Blessed chini. Mamake alikuja pale akakimbia, Blessed akawa ni mtu kama ameparalyze hivi. Mamake alipojaribu kumpeleka hospitali, majibu yanakuja kwamba yupo kawaida tu, hakuna ugonjwa wowote ule. Kuanzia ile siku Blessed alikuwa akifanya mambo akiwa hajitambui kabisa. Alitaka hadi kuichoma nyumba yao. Bahati nzuri Debbie aliwahi akazima ile jiko. Alipokuja huku chumbani akamkuta Blessed amewasha pasi afu ni kama anachoma hivi nguo. Alipojaribu kumuuliza kwa nini unachoma shati yangu, Blessed akamchoma pasi mama yake, afu akawa anamfuata huku amemnyoshia pasi. Debbie akaona we, akaondoka tu pale. Baada ya muda Debbie alifika mpaka kwa Pastor Winley. Pastor Winley akasema kwamba anaona roho na iko wazi sana. Unajua, ninaona kama kuna mdoli wa mtoto ndani ya nyumba yako. Akamuuliza kama mtoto wake ana mdoli wa mtoto. Debbie akasema ndiyo ma. Pastor akasema huo sio mdoli wa kawaida, ni mdoli wa kishetani. Kisha akamuuliza mtoto wako aliupateje? Debbie akasema yeye kiukweli hafahamu chochote kile, ila binti yake alimwambia kwamba rafiki yake alimpatia kama zawadi tu. Pastor akamwambia na hivyo ndivyo ilivyo. Yaani hata kuthubutu kufanya uchunguzi, hiyo ni kutokujali kabisa. Binti yako analeta zawadi au vitu kama hivyo kwenye nyumba yako na hujatamani hata kutaka kujua amepateje pateje hivyo vitu. Wazazi wanatakiwa wawe makini sana, wanapaswa kuwa makini na kupambanua kwa kina ni vitu gani watoto wao wanavileta nyumbani kwao. Basi Pastor Willy alimshauri sana Debbie. Pastor Willy alivyoongea na Debbie akamwambia kwamba wakishamaliza kila kitu ule mdoli unatakiwa ndio ukachomwe. Baada hapo akatoka ofisini kwa Pastor Willy akashuka chini kwenda kumwombea Blessed. Pastor Willy alipofika pale na kumwangalia tu akasema kwamba huyu ameingiliwa na pepo la kishetani. Alipojaribu kumuita Blessed hakujibu chochote kile. Mamake akasema hata hawezi kuongea. Basi Pastor Willy akaanza kupiga maombi pale. Blessed akaweza kuongea, kisha akaanza kucheka sana akasema kwamba nimeponywa. Kisha akatulia kidogo afu akasimama. Pastor akaendelea kupiga maombi. Blessed akageuka akamwangalia mama yake kisha akamuita, "Mama, nimeponywa. Mimi sio kiziwi wala bubu tena. Haya njoo mama tuondoke." Debbie akawa anasogea. Pastor akamwambia acha, sio mtoto wako huyo. Debbie kielele akamfuata binti yake. Sangapi asikabwe pale. Mwisho akamwachia. Basi Pastor Willy akaanza kupiga maombi sana pale, alipambana na yule shetani ambaye yupo ndani ya Blessed. Mwisho mpaka Blessed akadondoka chini. Kisha yule shetani aliyekuwa ndani yake akatoka. Omokudu alipofika mlangoni huko akaangalia kisha akawasonya tu pale akapotea. Baada ya muda Debbie alichukua ile mdoli akaufungisha kwenye kibegi ili aende akauchome kama alivyopewa maagizo na Pastor Winley. Alitoka pale na kuja huku sebreni. Kidogo mlango ukagongwa, akaweka simu pale kisha akaenda kufungua mlango. Mnamkumbuka huyu jamaa vizuri? Jamaa akasema kwamba yeye ni fundi wa AC na Debbie akamkaribisha ndani. Huyu ni kiumbe wa giza, yule mwamba aliyesema atamtafuta Omokudu popote pale alipo. Kwa hiyo amekuja kwenye hii nyumba. Na Debbie alimkaribisha ndani kisha akaenda kumuonyesha vyumba ambavyo AC imezingua. Baada ya pale simu yake ikawa inaita akaenda kupokea. Jamaa alibaki pale kisha akaingia kwenye chumba kimoja. Huko Debbie pia alipokea ile simu. Huko mwamba alikuta mfuko uko pale afu ndani yake kuna ule mdoli Omokudu. Hatimaye nimekupata Omokudu. Wewe ndio chanzo cha nguvu zetu, yule anayetoa maisha marefu na utajiri. Haijalishi utakimbia kivipi, ila utarudi tu kwangu daima. Kisha mshikaji akazungumza kibenini kidogo. Baada ya pale akamchukua Omokudu akamfunga vizuri. Huko Debbie naye simu zimeshakuwa nyingi sana. Huko kiumbe wa giza alitoka pale na Omokudu misheni yake imeshakamilika hivyo. Alifika mpaka pale alipo Debbie. Debbie akawa anaongea tu na simu. Kiumbe wa giza akamwangalia kisha akatabasamu. Kisha akaondoka pale. Debbie hakuelewa chochote kile, yeye ni simu tu mkononi. Kiumbe wa giza akiwa njiani huku tayari amekamilisha misheni yake, basi akabadilika na kuwa kwenye ule uhalisia wake. Kwa hiyo Debbie ameshindwa kutekeleza kile ambacho Pastor Willy alimwambia. Maana Pastor Willy alimwambia kwamba baada ya maombi na binti yake kuwa sawa, wanatakiwa wachukue ule mdoli wakauteketeze, yani wakauchome. Kwa hiyo kashindwa tayari. Kiumbe wa giza amekuja amemchukua. Hey. Spiritual sehemu ya 4 inaishia hapa. Hatujui kama wataleta sehemu ya 5, lakini mpaka sasa hivi haijatoka. Nikukumbushe tu kuangalia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kama bado hujazitizama basi ingia kwenye channel yangu hapa hapa. Zipo chini hapo nimeandika Spiritual Part 1, Part 2 na Part 3. Pia nikukumbushe kusubscribe, kulike, pia kutuambia kwenye comment hapo ni kitu gani umekipenda kwenye Spirituals. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.